Sote tunatambua ya kwamba katika mchezo wa hapo jana katika uwanja wa kumbukizi ya Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, wananchi baada tu ya kupata matokeo, kuna moja ya tukio ambalo lilikuwa limekwisha kutokea likimuhusisha mchezaji wao, mchezaji ambaye anafahamika kwa majina ya Kibabage. Bwana Kibabage alidondoka uwanjani ghafla kama ambavyo tulipata kushuhudia, kisha akakimbizwa hospitali na ambulance ile ambayo ilikuwepo pale katika uwanja ule, na hii ilikuwa katika mchezo dhidi ya Ihefu. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, je, hali ya Kibabage inaendeleaje? Yanga Sports Club kupitia kurasa zao rasmi walichapisha picha zikionyesha wachezaji wao mbalimbali wakiwemo pia afisa habari na mawasiliano Ali Kamwe, wakiwa na wachezaji wengine ambao walikwenda kumtembelea mchezaji huyo katika hospitali ya Mount Meru pale jijini Arusha ambapo alikuwa akilazwa na akipatiwa matibabu. Je, unajua sababu ya Kibabage kuanguka? Bwana, kwa mujibu wa Yanga wameeleza kwamba Kibabage alipata shida ya maumivu makali ya kichwa na kushindwa kuendelea na mchezo wa nusu fainali hiyo ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Ihefu. Lakini wamesema pia kwa mujibu wa daktari wao ni kwamba baada ya vipimo ambavyo vilifanyika, Kibabage wamejiridhisha kuwa alikuwa na shida ya kawaida na sasa anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu. Dua nyingi zilikuwa kwa Kibabage, wananchi wakiendelea kumwombea mchezaji wao huyu, mchezaji wao kipenzi, na kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu aendelea kumweka salama, hivyo naye ameendelea kuwa salama. Kikubwa anachongojea ni taarifa pia ambayo itatoka labda kama ataendelea kuwepo kwenye michezo mingine ama la, lakini hali ya Kibabage iko salama na hiyo ndio hali iliyomtokea na sababu ambayo yeye mpaka akadondoka uwanjani.